Bismillahi rahmani rahim. Katika video hii ya leo tutakufahamisha jinsi gani ya kuseti au ya kusajili kituo cha mitihani. Ukishaingia kwenye akaunti yako utakuja kwenye sehemu ya ambapo hapa ni kwenye dashboard. Itategemea kama umeingia kwenye simu au kompyuta. So ukiingia kwenye akaunti yako hapa sehemu ya dashboard utateremsha hadi sehemu palipoandikwa exam. Kama unavyoiona hapa sehemu ya exam utaingia sehemu palipoandikwa hapa Examination Center, ambapo baada ya hapo ukifungua itakuleta sehemu hii. So once ukishaingia hapa utateremsha hadi sehemu ya mwisho iliyoandikwa register. Kwa hiyo ukiingia kwenye akaunti yako hapo ukibonyeza register itakuleta sehemu ambayo itasoma sehemu hii, ambapo hapa mwanafunzi utatakiwa uchague kituo ambacho mtihani ambacho kiko karibu na wewe, haijalishi uko nchi gani, kwa sababu tuna vituo kila pembe ya dunia. So simple, by default itafunguka kwa mujibu wa nchi iliyo, lakini pia una uwezo wa kuchagua ni sehemu gani unaotaka kuingia, utachagua. Kwa hapa imejichagua Tanzania, kwa hiyo utaweza kuchagua baadhi ya mikoa au maeneo ambapo vituo vya mitihani. Lakini ukiingia tu hapa ni vituo ambavyo viko karibu. Kwa hiyo simple utaangalia siku unapotaka kufanya mtihani uko sehemu gani au kwa mkoa gani. Kwa mfano kuna Sifka na utakwenda na vituo tofauti tofauti. Kwa hiyo we simple utaangalia kituo kilicho karibu na wewe, ambapo sisi kituo chetu rasmi ambacho ni kama unavyoona ni Moyo Islamic Academy hiyo. Kwa hiyo utakuja huku upande wa kulia, ambapo hapa ukiingia kuna option tatu, kuna choose for midterm, choose for supplementary midterm, yani ile late, au choose for final exam. Ukikuta hiyo ambayo imekaa kwenye rangi ya blue ambayo kama ina weupe, maana yake hizo tayari zimeshapita muda wake. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi kuna choose for final exam, kwa hiyo hapo utabonyeza hiyo nani hiyo button itakuletea ukurasa kama huu wa kuconfirm, baadaye utamwambia yes. Once ukishabonyeza hapo mtandao utaload, alafu utatokea ujumbe kama huo kwamba umefanikiwa kusajili kituo cha mitihani ambayo ni Moyo Islamic Academy. Kwa hiyo itategemea na kile kituo ambacho unataka kufanya mtihani. Kwa wanafunzi wetu ambao tayari wameshakuwa registered kwenye kituo chetu, simple wakishafanya tu hiyo hawana haja ya kufanya mawasiliano na sisi, ila kama ikiwa utafanya usajili wa kituo cha mitihani ambacho kiko tofauti na kituo chetu, simple cha kwanza utatakiwa ufanye mawasiliano na kituo husika kwamba nataka nje nifanye mtihani na taratibu zenu zikoje na masharti yenu yakoje, kwa sababu baadhi ya vituo ukienda kufanya mtihani unakuwa unalipia ada. Sisi kwa wanafunzi wetu ambao tayari tumeshawasajili katika kituo chetu, yani wameshajaza ile fomu ya re-registration, hawalazimiki kulipia mitihani, isipokuwa baadhi ya vituo wanakuwa na masharti yao. Kwa nini sisi halipii? Ni kwa sababu sisi ni kituo rasmi ambacho ni cha IOU, sio kwa maana ni kituo binafsi. Kwa hiyo baadhi ya vituo vingine ambao wanakuwa ukienda unalipa ada. Kwa hiyo kila kituo kinakuwa kina masharti yake na